Kahisi kama yule defender atakuwa ameudeflect mpira na umebadilisha mwelekeo, kwa sababu mategemeo ni kwamba ule mpira ulikuwa unapigwa kuingia ndani. Kwa hiyo kubadilisha ule mwelekeo ghafla, kuna kitu kama mwamuzi kinamwijia, na mwamuzi unajua anafanya ndani ya sekunde tu anafanya maamuzi kwamba bana, hii ni kona, hamna muda.
Sio kutoka nje. Apate muda wa kurudia na akishasema kona kona.
Kwa hiyo nadhani ndipo ambapo lilizaliwa hilo tukio. Kwangu mimi nikijaribu kuwaza kwa nini mwamuzi ameamua iwe kona, lakini ukiangalia kwenye picha ya marejeo ni kwamba golikipa ameudaka mpira ukiwa tayari uko nje.
Kwa hiyo haikupaswa kuwa kona.
Haikupaswa kuwa kona kwa video, lakini kwa kama tu, mimi pia ningekuwa ni mwamuzi, kwa sababu ya tabia na wejua ya mpira, ningehisi tu ule mpira umeguswa, ndio maana umeenda kule ulikoenda, na si kusudio la mpigaji kupeleka kule.
Kwa video.
Kwa hiyo kwa ile kona haikuwa kona halali kwamba kutokana na video za marejeo.
Za marejeo. Kona ikawa hivyo, kona ikaenda ikazaa goli ikasawazishwa, hali ambayo ilizua kidogo malalamiko ya hapa na pale, na kila mtu wakati huo ilikuwa ni refa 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 refa. Na marefa mwaka huu kama wamezungumzwa sana kwenye Mapinduzi, tofauti na miaka ya nyuma. Msimu uliopita na msimu huu unaona marefa wa Zanzibar wamekuwa katika mashaka makubwa, tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa wanaonekana marefa kama wamenyooka zaidi, au watu hawapati kile ambacho wanakihitaji.
Cha kwanza pia ni hivyo kwamba watu wana matarajio yao na hayafikiwi, lakini kitu cha pili nachokiona ni kuongezeka kwa hali ya ushindani kwenye michuano. Ukiangalia namna timu zinavyoshindana, kasi ya mchezo, inawezekana ikawa ina wafanya waamuzi wasiendane na kile ambacho wamekuwa wamezoea kukifanya, lakini matarajio ndio sababu kubwa ya kuonekana kama waamuzi wanakosea. Kwa mfano mwamuzi mechi dhidi ya APR alilaumiwa sana mwamuzi mshika kibendera, lakini kwangu mimi maoni yangu ni kwamba alifanya kazi yake vizuri, lakini kwa sababu malengo ya watu hayakufikiwa, ndio maana yeye alipata ile lawama.
Kazi yake vizuri. Wakati ilitakiwa pale apongezwe kwamba mwamuzi alikuwa makini.
Kwamba bana kwa kuliona ili tukio na kulitafsiri vizuri, basi pongezi zake, amefanya kazi nzuri, lakini alionekana ndo mtu aliyevuruga mchezo. Kwa matarajio pia anachangia kupeleka lawama kwa waamuzi. Na utaona hata Singida baada ya mchezo kuisha, kwangu mimi kitendo nilichokiona baada ya mchezo kuisha kwenda kuanza kuzozana na mwamuzi kwenye penati, ukishinda ile una bahati sana.
Ndio maana hata mimi ukifuatilia kwenye peji niliposti hasira hasara.
Yani kwa sababu penati ni matukio ambayo yanahitaji akili iwe imetulia. Sasa ukishakuwa imeisha hauwazi tena kama kuna kupiga penati, unaenda mnamzonga zonga mnafanya kwa hata wakati mnatoka kule mnarudi kwenda kujikusanya kupiga penati, kinachozunguka kichwani kwako ni kile ambacho mwamuzi alikifanya.
Tumeonewa, yani hawa wamependelewa hawa, yani sisi tunatakiwa tutoke, hatutakiwi kushinda.
Kwa hiyo sasa unaenda kwenye penati ukiwa namna hiyo, ni ngumu sana kwa timu kuweza kupata ushindi kwenye penati.
Ikaenda kwenye penati, lakini penati zinamalizika. Singida walianza wakakosa penati zao zote mbili za mwanzo, lakini baadaye Simba nao wakakosa penati mbili.
Yeah. Yeah.
Kapombe pamoja na Ntibanzonkiza ambao ndio wapigaji wazuri na wenyewe wakakosa, lakini mwisho Kagere akakosa.
Yeah.
Namna ambavyo Kagere amekosa ndio ikawa story ambayo ina trend zaidi tena.
Yaani wale wengine wote wanne wanaonekana kama wamepata au wao ni halali
Kama wamepata, yani wengine wote
Kaka vipi mwanangu, nipe basi hapo
kukosa, ila Kagere hukupaswa kukosa.
nipe basi hapo nikuachie buku hapo.
Kagere namna alivyokosa ile penati, namna ambavyo alipiga ndivyo ambavyo inaonekana kama
Uniachie
Nikuachie buku.
imekuwa ni shida. Na mafundi mara nyingi wakikosaga penati wanakosaga kizembe sana.
buku ya
Nikie lodi.
Fuatilia.
Na unajua wakati mwingine mkazuzu
kule. Ongea kwanza na mwambo wewe.
Paka mimi sio wewe nani ufahamu
kushindana na hisia za watu ni kazi.
Funguo sina anayo yeye huko.
Yaani unajua kwa hapa kwetu kuna upande
wewe si
Funguo.
ambao ulikuwa unataka Kagere apate.
atakuwa
Wewe ongea naye. Alafu mimi.
Yaani hata sio washabiki wa Singida.
nani wao amelala.
Singida haina watu wengi hivyo.
Kwa hiyo sasa baada ya Kagere kukosa, baada ya Kagere kukosa sasa wanakuja amekosaje?
Waandaaji vibonzo.
Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo Kagere amekosa, unagundua tu ilikuwa ni siku mbaya kwake kwenye mchezo, kwa sababu kuanzia mahesabu ya namna gani anakwenda kupiga mpira ule na vipi anaweza kumwadaa kipa, alifanikiwa kwenye kila kitu.
Kipa alishamkalisha.
Sasa shida inakuja ni ile contact ya mguu na mpira. Umeupata mpira sehemu gani? Sehemu gani ya mpira imepigwa na sehemu gani ya mguu?
Ili mpira uweze kupata mwelekeo.
Mguu, mpira na akili. Yani
Kwa sababu kwenye kiakili tayari ameshaseti kwamba mimi nakwenda na upiga mpira ndani ya mguu na upeleka sehemu fulani, na una macho yanakuwa yanamwangalia goalkeeper ana move vipi. Sasa wewe ukiona unategemea kwamba mpira upo pale na wewe ukifika utaupiga. Kilichotokea ni kwamba mguu wa kushoto ambao ndio unakanyaga na kukupa target, ukikanyaga vibaya huwezi kupata mpira vile ambavyo unataka. Kwa hiyo mguu wa kushoto ulikuwa upo karibu zaidi na mpira, kwa hiyo ikalazimisha sehemu yake ya mwisho ya mguu, yani kwenye kisigino ndiko ambako upige ule mpira na sio sehemu ya ndani ya mguu. Na angeupata kwenye vidole ungeenda nje kwa sehemu ya upande ambao kipa hajaruka. Kwa hiyo ameupata kwenye kisigino, umeenda kule kipa ambapo amesimama. Kwa hiyo ukiwa kama umepita kwenye hizo hali, unaona ni hali ambayo